Rahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin sayyidina wa habibina Muhammad sayyidi sallallahu alayhi wasallama salatan tukhrijni biha min dhulumati lwahmi wa tukrimni binuri lfahmi wa tulihu li ma ashkala ata ufhima innaka ta'lam wala na'lam wa anta al-allamul ghuyub. Nawaitu ta'luma wa ta'lim wa tadhakura wa tadhkiri wa nafu wal intifa wa ufawwidu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Allahumma natawasal bibarakati nabina Muhammadin sayyidi sallallahu alayhi wasallama wa alihi wa sahbihi ajma'in, wa natawasal barakat maladhina wa shaykhina wa qudwatina al-allama al-Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayub, nafana Allahu bihima amin. Naam, tunaendelea na somo letu la nahau, kitabu Tamriinu Twalibil Mubtadi. Sawa. Adarsul hadi wal ishirun, hii ni darasa ya 21. Adarsul hadi wal ishirun, hii ni darasa ya 21. Maladhi yajalu lisma muraban bil fatha, ni yepi ambayo yatalifanya jina lenye kuiribiwa kwa fataha? Maladhi yajalu lisma muraban bil fatha, ni yapi ambayo yatalifanya jina lenye kuiribiwa kwa fataha? Aljawab, jawabu. Alladhi yajalu lisma muraban bil fatha, ambayo yatalifanya jina lenye kuiribiwa kwa fataha, an yakuna lismu mafuulan bih, ni kuwa hilo jina ni mafuulun bih. Alladhi yajalu lisma muraban bil fatha, ambayo yatalifanya jina lenye kuiribiwa kwa fataha, an yakuna lismu, ni kuwa jina muraban mafuulan bih, ni mafuulun bih. Sawa. Swali tena, mal mafuulu bih, ni nini mafuulu bih? Ni yupi mafuulu bih? Aljawab, almafuulu bih huwa lismu alladhi waka alayhi alfi'lu alfa'ili. Mafuuli huwa lismu alladhi, ni jina ambalo waka alaihi, kimetuka juu yake, fi'lu alfa'il, kitendo cha mwenye kutenda. Almafulu bih, mafulu bih huwa lismu alladhi, huo ni jina ambalo waka alaihi, kimetuka juu yake, fi'lu alfa'ili, kitendo cha mwenye kutenda. Sawa walimu, Udhkur li ba'd al-amthila, nitajie baadhi ya mifano. Sawa. Jawab, kakaulika, ni kama kusema kwako, akala Zaidu ni taama, amekula Zaidi chakula. Sharibitu shahia, nimekunywa chai. Kwa hiyo akala ni fi'lu madh, Zaidun ni fa'il, at'ama ndo huyo mafuuli huyo aliyenywa, alioliwa. Sawa, kitendo cha kuliwa kimeliwa hicho chakula ndio mafuuli. Sharibitu shahia, nimekunywa chai. Fa ina tuama, hakika chakula, kadiwaka alaihi alakul, kumetuka juu ya hicho chakula huko kuliwa. Washahia, na chai, kadiwaka alaihi shurub, kumetuka juu ya hiyo chai kunyiwa. Ndio mafuuli, matamshi mawili hayo. Adasu thani wal ishiruna, hii ni darasa 22. Wa minal umuri lati, na miongoni mwa mambo ambayo tajalu lisma muraban bil fatha, yatalifanya jina lenye kuiribiwa kwa fataha, an yakuna lismu mafuulan min ajlihi, ni kuwa jina ni mafuuli min ajlihi. Wa minal umuri lati, na miongoni mwa mambo ambayo tajalu lisma, yatalifanya jina muraban bil fatha, ni lenye kuiribiwa kwa fataha, an yakuna lismu, ni kuwa jina mafuulan min ajlihi, ni mafuul min ajlihi. Swali, mal mafuulu min ajlihi, ni yupi mafuulu min ajlihi au ni nini mafuulu min ajlihi? Aljawab, almafuulu min ajlihi huwa almasdaru, mafuulu min ajlihi ni masdari, alladhi, masdari ambayo yudhkaru, inatajwa, libayani sababi wuqu'il fi'li, kwa kuweka wazi sababu ya kutuka kitendo. Sawa, angeweza kusema mafuulu min ni ismu pia, umeelewa? Lakini ni ismu masdari, sawa, ni jina masdari, sawa, ni masdari ambayo inatajwa kuweka wazi sababu ya kutuka kitendo. Ndio kule kwenye sula mshehe asema inasilihi kwa jawabu limadha, ile jawabu kwa nini umefanya, utakachojibu hapo ni mafulu min ajili. Sawa.
Swali jingine, udhkur li ba'd al-amthila, nitajia mimi baadhi ya mifano. Sawa. Aljawab, kakaulika ni kama kusema kwako, kamal ustadhu, amesimama mwalimu, dharba litilmidh, kwa ajili ya kumpiga mwanafunzi. Kwa hiyo dharban, sasa kamal ustadh. Sasa nakuuliza, limadha kamal ustadh, ni kwa nini amesimama mwalimu? Jawabu utajibu sawa, dharba litilmidh, kwa ajili ya kumpiga mwanafunzi. Tuelewana? Kwa hiyo dharba ni mafuul min ajlihi, sawa, ni masdar iliyotajwa kuweka wazi sababu ya kutoka hicho kitendo cha kupigwa huyo fulani. Adarsu thalith wal ishiruna, hii ni darasa 23. Wa min al-umuri allati, na katika mambo ambayo tajalu lisma muraban bil fatha, yatalifanya jina lenye kuiribiwa kwa fataha, an yakuna lismu mafuulan mahu, ni kuwa jina hilo ni mafuul mahu, mafuuli mahu, sawa. Wamal mafuulu mahu, na ni yupi mafuuli mahu? Aljawabu, anakujibu almafulu mahu walismu alladhi, ni jina ambalo, hii sio masdar, ni jina tu, umeelewa. Yudhkaru, hutajwa, libayani ma, kuweka wazi kile ambacho fuila alfilu, kimetendwa kitendo, bimuswahabatihi, pamoja na kusuhubiana naye au kusuhubiana nacho. Hicho kilichosuhubiana kitendo hicho ndio mafulu mahu. Sawa jamani, fuila alfilu bimuswahabatihi, sawa. Wala buda an takaddama ala dhalika lismi alwau, na hapana budi juu ya jina hilo kutangulia wao, waul maiya, wao inaofidia muswahaba, upamoja. Sawa. Udhkur li ba'd al-amthila, nitajia baadhi ya mifano. Kakaulika safara aliyun wa tariq, amekwenda Ali, amesafiri Ali akisuhubiana na njia. Mwanaelewa, lakini kafuata njia hiyo moja kwa moja kocho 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 mpaka kafika huko Pongwe. Ala tara ana safara, hivi auoni kwamba safari kana muswahiba litwariki, ilikuwa safari ni yenye kusuhubiana na njia. Sawa jamani, huyo ndo mafuul maahu. Upo Sheikh Abdullah. Adarsu rabi wal ishiruna, hii ni darasa ya 24. Wa min al-umuri allati, na katika mambo ambayo tajalu lisma muraban bil fataha, yatalifanya jina lenye kuiribiwa kwa fataha, an yakuna lismu mafuulan fihi, ni kuwa hilo jina ni mafuulun fihi. Mafuulun fihi ndio zile dharfu zaman na dharfu makan. Tuelewana? So mafuulun fihi, sawa. Ona hiyo fihi inafidisha nini? Udharifia, uchombo. Tumesoma sana kwenye tufa tusania ile, eh? Sawa. Wamal mafulu fi, ni nini mafulu fi au ni nani mafulu fihi? Aljawab, almafulu fihi walismu alladhi, ni jina ambalo yudhkaru, hutajwa, libayani wakta wuqu'i lfili. Hiyo ni nini? Dharfu zamani, inaweka wazi wakati uliotuka hicho kitendo, au makanihi, au mahala palipotuka hicho kitendo ni nini? Dharful makani. Walmafulu fihi, na yo mafulu fihi huwa alladhi, ndio yule ambaye yusama dharfa zamani, anaitwa dharfu zamani. Sawa. Na dharful makani min babi liktifai, kataja zamani makani ya kuitaja, lakini na zote mbili, Tuelewana? Lakini wa huwa alladhi dhukira libayani, naye ni yule ambaye ametaja kwa ajili ya kuweka wazi wakati wuqu'il fili, kuweka wazi wakati wa kutuka hicho kitendo. Hicho kitendo kimetuka wakati gani? Sawa. Sumtu yauma alhamisi, nimefunga siku ya nini? Ya Alhamisi. Huko kufunga kumefanywa zama zipi? Mwanaelewa? Lakini au musamma, au ndo anaoitwa dharfal makani, kumbe kaitaja mwenyewe. Wa huwa alladhi, ni dhukira, ametajwa mafuuli fihi libayani makani wuqu'il fili, kwa kuweka wazi mahala palipotuka hicho kitendo. Sawa. Kama alustadh amama albab. Sawa. Mahala gani kasimama mwalimu? Amama albab. Tuelewana walimu? Lakini adarsu alkhamis wal ishirun, darasa ya 25. Udhkur li ba'd amthilati dharfi zaman, nitajie mimi baadhi ya mifano ya dharfi zamani. Udhkur li, nitajia mimi baadhi amthila, baadhi ya mifano dharfi zamani, ya dharfi zamani. Sawa. Aljawabu, Jawabu ni kwamba kakaulika sumtu yaumal khamisi, nimefunga siku ya Alhamisi. Kwa hiyo udharifia ni nini? Hicho kitendo cha kufungwa kimeingia ndani ya sufuria yaitwa Alhamisi. Hapa kwenye Alhamisi ndani hapa ndo kumefungwa. Mwanaelewa? Lakini kadimtu lailata sabti, nimefika usiku wa Jumamosi. Kwa kitendo cha kufika kwako kimepatikana hapa kwenye chombo kinachoitwa nini? Lailata sabti hapa. Mwanaelewa? Lakini ajiu ila baitika bukrata, nitakuja nyumbani kwako asubuhi. Sawa. Uswali lwitira sahara, na sali witiri ule muda wa kukesha. Asiru ila almadrasi swabaha, na kwenda madrasa asubuhi. Asiru ila almadrasati swabaha, na kwenda madrasa asubuhi. Arijiu min almadrasati masaa, narudi kutoka madrasa jioni. Twaelewana jamani eh? Udhkur li ba'd amthilati dharfi almakan, nitajia mimi baadhi ya mifano ya dharfu makani. Aljawabu, jawabu kakaulika kuntu utwaliu amama almadrasa, ilikuwa nikitwali mbele ya madrasa. Kwa hiyo uchombo hapa unatekeleza ule mahali. Mahala gani alikaa akatwalii bwana mkubwa huyo? Mbele ya madrasa pale. Kwa hiyo chombo chake alichokitumia mahala ni hapo. Twaelewana? Lakini laibtu bilkurati, nimecheza mpira, khalfa almadrasa, nyuma ya madrasa. Swalaitu hidhaa albabe, nimeswali uelekea wa mlango. Hidhaa, uelekea wa mlango. Kana alustadh, awe mwalimu, wakifa ni mwenye kusimama, izaa anafidha, uelekea wa nini? Wa dirisha. Nini ismu zamani ni ipi hapo? Izaa, sawa. Rafatu yadi, nimenyanyua mkono wangu, hadhwa almankibi, uelekea wa mabega hivi, umeelewa? Hadhwa, sawa. Wa hakadha, na hii kama hivyo eh? Nafikiri zinaeleweka eh? Adarsu sadis wal ishiruna, hii ni darasa 26. Wa min alumuri allati, na katika mambo ambayo tajalul isma muraban bil fatha, yatalifanya jina lenye kuiribiwa kwa fataha, an yakuna lismu masdara, ni kuwa hilo jina hilo ni masdari. Twaelewana? Wakad dhukira kablahu, lakini kumetajwa kabla ya jina hilo filun, imetajwa fili. Twaelewana? Lakini mushtaku min dhalika almasdar, fili ambayo ni mushtakun, ni yenye kuchukuliwa, ni yenye kuzaliwa, umeelewa? Min dhalika almasdar, kutokana na masdari hiyo eh? Au lahu maana dhalika almasdar, au hiyo fiili hiyo ina maana ya masdari hiyo. Zote ni njia mbili hizo, mwanaelewa? Lakini haya tunakwenda wa minal umuri allati, na katika mambo ambayo tajalu lisma muraban bil fatha, yatalifanya jina lenye kuiribiwa kwa fataha, an yakuna lismu masdara, ni kuwa hilo jina ni masdari. Sawa. Wakad dhukira kablahu, na kumetajwa kabla hiyo masdari filun, imetajwa fili mushtaku min dhalika almasdar, fili ambayo ni yenye kuchumwa, ni yenye kuzaliwa kutoka kwenye masdari hiyo. Au lahu almaana dhalika almasdar, au fiili hiyo ina maana ya masdari hiyo, ndio kaatu ukufa. Umeelewa? Mwanaelewa? Lakini kumtu ukufa, kumtu ukufa eh? Haya, tunakwenda udhkuli baadhi al-amthila, nitajie mimi baadhi ya mifano. Anahitaji hapo eh? Kakaulika ni kama kusema kwako akalal jaiu, ndio akaltu akla aljai, nimekula kula kwa mwenye njaa, nimekula kula kwa mwenye njaa. Sasa akala, sawa, masdari yake ilikochukuliwa akala imechukuliwa kwenye aklan, aklan ndio masdari yake, sawa. Ehe. Sasa ikatajwa kwanza akaltu ambayo ina tanasubi ya maana na lafdhi na nani na akla, sawa. Nimekula kula kwa mwenye njaa, kwa hiyo akla ndiyo masdari, sawa. Sharibtu sharbal himari, shurbal himari eh? Nimekunywa kunywa kwa punda, kwa shurba ni masdari. Ukija kwenye fanya yetu aswarfa huko kwamba hii shurba ndio ilomzaa huu sharibtu wako nemwona, twaelewana? Lakini aha. Dharabtu zaujataka dharba sharitihi, nimempiga mkeo pigo la kipolisi. Jalastu kuuda almutakifi, muona kama jalastu na kuud, Hizi zimeafikiana maana, lafdhi tofauti. Jalastu nimekaa, kuuda almutakifi, kukaa kwa mwenye kukaa itikafu. Hasa kuuda ni kukaa, ndio masdari yake, umeelewa vizuri, ya kaada. Na jalastu nayo maana yake ni kukaa vile vile, japokuwa fiili hii haikuchukuliwa kwenye kuud, hii imechukuliwa kwenye julusa. Twaelewana lakini walimu eh? Kwa hiyo masdari yawezekana ikaafikiana lafdhi lake na maana yake na fiili iliyopita nyuma, na inawezekana isiafikiane lafdhi ikaafikiana maana na fiili iliyokuwa nyuma yake. Twaelewana walimu hapo? Waha kadha na hii kama hivyo eh? Adasu sami wal ishiruna, hii ni darasa 27. Wa min al-umuri allati taj'alu al-isma muraban bil fatha an yakuna lismu hala, ni kwa hiyo ismu ni hali. Sawa jamani, kuna kitu chaitwa hali katika nahau, hala kauni, ile jambo cha shehe, hali ya kuwakwe ukiitafsiri eh? Swali, wamal hal, na nini hal? Jawabu, alhalu walismu alladhi, ni jina ambalo yudhkaru, hutajwa jina hilo libayani hayati allati, kwa kuweka wazi kipambo ambacho kana alaiha alfailu au almaf'uli, alikuwa yuko juu ya kipambo hicho fa'il au maf'ul, wakati alfil, wakati wa kutenda. Mwanaelewa? Lakini alhal huwa lismu alladhi, ni jina ambalo yudhkaru, hutajwa libayani alhay'a, kuweka wazi kipambo, picha. Umeelewa? Allati, kipambo ambacho kana alaiha, alikuwa juu ya kipambo hicho alfa'il au almaf'ul, ima mtendaji au mtendewa, wakati alfili, wakati wa nini, wa hicho kitendo. Kaolewa bi harusi, alikuwa katika hali gani akiolewa? Hali hiyo. Kaoa bwana harusi, alikuwa katika hali gani? Hali hiyo. Udhkur li ba'd al-amthila, nitajie mimi baadhi ya mifano. Aljawabu kakaulika, jawabu ni kama kusema kwako, jaa Salimun, amekuja Salimu, bakian, hali ya kuwa anafanyaje? Alia. Kwa Salimu kipambo chake, sura yake ni machozi pokopoko. Kaja machozi ya mchilia, si kafiwa na mkewe, si kapoteza hela. Lama mata waladau, kumbe zamani alipokufa mwanawe ndo alikuja hivi bwana Sheikh Salimu eh? Jaa Salimun, amekuja Ustaz Salim, bakia, alikuwa ni mwenye kulia. Lama mata waladahu, zamani waladuhu zamani alipokufa mtoto wake, waladuhu faile. Dharabitu lisa, nimempiga mwizi, makutufan, hali ya kufungwa. Huyo mwizi wakati nampiga kafungwa, maana angeachiwa pengine angenipiga ngumi. Waizo siku hizo wabeba vyuma. Wahakadha, na yeye kama hivyo eh? Dharabtu lisa, nimempiga mwizi, makutufa, hali ya kufungwa, hakuwa hivi hivi, pengine angenipiga majiteke. Sawa. Adasu thamin wal ishiruna, hii ni darasa 28. Wa min al-umuri allati, na katika mambo ambayo tajalu lisma muraban bil fathati an yakuna lismu tamyiza. Tamyizi ni ndugu yake hali, tofauti yao ndogo kidogo eh? Sawa, ni kuwa jina ni nini? Ni tamyizi. Wa min al-umuri allati, na katika mambo ambayo tajalu lisma muraban bil fataha, yatalifanya jina lenye kuiliba kwa fataha, an yakuna lismu tamyiza, ni kuwa hilo jina ni tamyizi. Sawa. Swali, wama tamyiz, na ni nini tamyizi? Aljawabu, atamyiz walismu alladhi, ni jina ambalo yufassiru almurada. Sasa utaangalia hali inaweka wazi hayat alfa'il wal maf'ul, hii linafasiri makusudiwa. Yufassiru almurad, linafasiri makusudiwa, mimma kabla, ya kilicho kabla yake hapa nyuma. Sawa. Udhkuli baadhi al-amthila, nitajia mimi baadhi ya mifano. Aljawab, jawabu ni kwamba kakaulika, ishtaraitu ukata, nimenunua uka, ni kipimo hicho. Uka nini? Kanunua uka nini? Uka wali, uka maji, uka nini? Samna, samli. Sio samli, ukijulisha ni idhafa hiyo. Samna ni tamyizi, nimenunua uka samna. Sawa. Bitu 20, nimeuza 20. Umeuza 20 nini mwenzangu? Magari, watumwa, baskeli, bakaratani, ng'ombe boo. Sawa. Dhaufati jaddati, amenyongeka. Dhaufati jaddati, amenyongeka bibi yangu, amepungua nguvu bibi yangu. Kitu gani? Mgongo, mguu. Nadharan, kutazama. Sawa. Ahatu dhiraa, Nimechukua dhiraa. Dhiraa ya nini? Shuka ya tatroni au dhiraa nini? Thauban, nguo. Twaelewana? Lakini thauban nguo, na ukileta ukijurisha tu umeama kwenye idhafa na siko tunaokataka sisi. Twaelewana? Adarsu tasi wal ishiruna, hii ni darasa ya 29. Wa min al-umuri allati, na katika mambo ambayo tajalu lisma muraban bil fataha, yatalifanya jina lenye kuiribiwa kwa fataha, an yakuna lismu mustathna, ni kuwa hilo jina ni mustathna. Sawa. Wa mal mustathna, na nini mustathna? Wa min al-umuri allati, na katika mambo ambayo tajalu lisma muraban bil fataha, ni yenye kuiribiwa kwa fataha, an yakuna lismu mustathna, ni kuwa jina ni mustathna. Wa mal mustathna, na ni nini mustathna? Aljawab, almustathna huwa lismu alladhi, ni jina ambalo ukhrija, limetolewa an hukmi alkalami sabiki, limetolewa kuepushwa na hukumu na ya maneno yaliyotangulia. Sawa. Twasema jaat talamidhu, wamekuja wanafunzi, ila Saida. Sawa. Kwa hiyo hukumu ya kuja hii, wanafunzi wote wamekuja, lakini Saidi wamtoa kwenye hukumu ya wale waliokuja. Manaelewa? Lakini almustathna, mustathna huwa lismu alladhi, ni jina ambalo ukhrija, limetolewa an hukmi alkalam, kuepushwa na hukumu ya maneno asabik iliyotangulia, bisharti dhikri almustathna minhu, kwa sharti lakini ya kutaja mustathna minhu, kama vile badal kulli min albadh. Umeelewa? Fil kalami sabiq, katika maneno aliyotangulia. Tuelewana mpaka hapo? Wabishati, na kwa sharti nyingine, ala takadama, kutotangulia ala dhalika alkalam nafyun au nahyu, kukitangulia nafi au nahyu, maneno yatabadilika shekhe. Haya, udhkur li ba'd al-amthila, nitajamii baadhi ya mifano. Pameeleka hapo lakini Haya, kakauli kajawabu kama soma kwako. Hadharati talamidhu, wamehudhuria wanafunzi, wamehudhuria wanafunzi, ila Saida, isipokuwa Saidi. Maenelewa? Kwa Saidi umemtoa kwenye hukumu ya kuja katika kundi la wanafunzi wenziwe. Kwa talamidh ni mustathna minhu, ndio palipotolewa hapo. Aliotolewa nani? Saida. Tupo walimu? Haya. Ama idha takaddama ala alkalami nafyun au nahyu, ama itakapotangulia juu ya maneno nafyun au nahyu, maneno mengine, fajuzu irabu almustathna, kutajuzu kumwirabia huyo mustathna bidhamma, huyo Saida huyo, kuna juzu kufanyaje? Kumtia dhuma, ambao ni irabu ya badal, au bilfatahati, au kumwirabia irabu ya fataha, au bi ayi irabi lismi ladhi, au kwa irabu yoyote ya jina ambalo kablahu, liko kabla yake. Mwanaelewa? Lakini hapo wa in kana fathatan, ikiwa ni wa in kana, ijapo ni fataha, lakin ala ghairi wajhi listithna, kama ni fataha sio kwamba umefuata njia istithnai, umefuata irabu ile ile ya badali ya itibai. Tuelewana? Lakini haya, narudia tena. Ama idha takaddama ala alkalam, ama itakapotangulia juu ya maneno nafiyun au nahayun, fajuzu, kutajuzu irabu almustathna, kumwirabu, kumtia irabu mustathna bidhamma, kwa dhuma, au bilfatahati, au kwa fataha, au biayi irabi, au kwa irabu yote ambayo yana lilismi ladhi kablahu, ya jina lilokuwa kabila yake. Sawa. Sasa wa in kana fatha lakin ala nini ghairi wajhi listithna, ijapo kwa hiyo irabu ni fataha lakini si kwa njia ya nini ya istithnai. Sawa. Udhkur li ba'd al-amthila, nitajia mimi baadhi ya mifano. Anasema Sheikh jawab kakaulika ma karaati talamidhu illa Saidu. Mwanaelewa? Lakini wayajuzu an yakula illa Saida, njia zote mbili hizo ala wajhi listithnai, nikinasibisha ni istithnai, nikirufaisha ni irabu ya nini hiyo ya badali. Tuelewana? Lakini haya, kakaulika kama kusema kwako makarati talamidhu, hawakusoma wanafunzi illa Saidu. Wayajuzu, na kuna juzu antakula illa Saida, isipokuwa Said ala wajhi listithna. Sawa.
Lakini wabakiatul ahkami maujudatun, na baki ya hukumu nyingine zenye kupatikana fil mabsutati, katika vitabu vikubwa vyenye kukunduliwa maneno. Hapa tunakwenda kwa ikhtisari, ndio maana hatupendi kuongeza ongeza mengi mengi zaidi ya shekhe alivyopita, umeelewa? Sio kamchanganya mwanafunzi anaanza sasa. Hii ni tamrinul talibil mubtadi. Wa min al-umuri allati tajalu isma muraban bil fatha, na katika mambo ambayo yatalifanya jina lenye kuiribiwa kwa fataha, an yatakadda ala lismi, ni kutangulia juu ya hilo jina, lalati kutangulia lalati la ambayo linafyi jinsi, la ya kukanusha jinsi. Wa min al-umuri allati, na katika mambo ambayo tajalu lisma muraban bil fatha, yatalifanya jina lenye kuiribiwa kwa fataha, an yatakadama ni kutangulia, ala lismi juu ya jina, lalati kutangulia la ambayo linafyi jinsi, ni ya kukanusha jinsi. Twaelewana? Lakini udhkuli ba'd al-amthila, ndio ile la haula wala quwwata, umeelewa? Nitajia mimi baadhi ya mifano. Udhkuli ba'd al-amthila, nitajia mimi baadhi ya mifano. Jawab, kakaulika la sayarata, hakuna gari, fi Dar es Salaam al-yawm, sawa, ila Dar es Salaam, ya kuendea Dar es Salaam hivi leo, kaa ulale utaenda kesho. La sayarata, kwa hiyo hakuna jinsi ya gari, ndio inaitwa la linafi jinsi, hiyo la ina hakuna jinsi ya gari, roba vibajaji. Tuelewana? Lakini wa minal umuri allati, na katika mambo ambayo tajalu lisma muraban bil fataha, yatalifanya jina lenye kuiriba kwa fataha, an yakuna lismu nata, tawabi zile ni kuwa jina ni sifa, au badalan au taukid au ni taukidi, lismi kablahu mansub, ya jina lilo kabla yake lenye kunasibishwa, Au matufan, au lenye kuutufishwa, alasmi kablahu mansub, juu ya jina lilo kabla yake lenye kunasibishwa. Nitarudia. Wa minal umuri allati, na katika mambo ambayo tajalu lisma muraban bil fatha, yatalifanya jina lenye kuiribiwa kwa fataha, an yakuna lismu nata, ni kuwa hilo jina ni sifa, sawa, au badalan, au ni badali, au taukidan, au ni taukidi ya nini? Lismin kablahu mansub, ya jina lililokuwa kabla yake lishanasibishwa nalo, sawa. Au matufan, au ni kwa jina lenye kuumbwa, alasmin kablahu mansub, juu ya jina ambalo liko kabla yake lenye kunasibishwa. Adarsul hadi wa thalathun, udhkur li ba'd al-amthila, nitajie baadhi ya mifano. Kakaulika, ni kama kusema kwako, raaitu tairata biritwaniya, nimeona ndege ya kizungu. Biritwaniya ya kizungu ni sifa nini? Ya twaira. Raaitu lustadha Husaina, nimemwona mwalimu Huseni. Twaelewana? Lakini ni nini hiyo? Badali, sawa. Raaitu lustadha nafsahu, nimemwona mwalimu nafsi yake. Wa raaitu lustadha wa tilmidh, nimemwona mwalimu na mwanafunzi. Husaina ni badal kulli min alkulli, jamani, sitatizike. Tuelewana? Na hiyo raaitu lustadha nafsahu ni taukidi. Ndio jana nilisema taukidi ina matamshi mengi. Mimi nikasema ina maneno mengi, ina matamshi mengi. Nimesikia kwenye ile rekodi ya jana, ina matamshi mengi. Sawa, ina kalimatun kathira, matamshi mengi. Umeelewa? Kalima ni tamko, sawa. Adarsu thani wa thalathun, sabu kullisani ilikuwa kama aksamul ismi, ni mangapi mafungu ya majina? Kama aksamul ismi, ni mangapi mafungu ya majina? Sawa. Lilismi aksamun kathira, jina lina mafungu mengi. Sawa. Kuna mufrad, tumesoma kwenye sulam kule, wa muthanna, wa majmuu, sawa, wa murab, wa mabniyu, wa dhahiru, wa dhamiru, wa mudhakaru, wa muannathu, wa maarifa, wa nakiratun, wa mausulu, wa mubhamu, wa ghairu dhalika. Na so kwa hayo mafungu ya ismu ni mengi chungu zima. Lilismi aksamun kathira, lina jina mafungu mengi. Kuna mufradun wa muthanna wa majmuu, wa murabun wa mabniyu, wa dhahiru wa mudmaru, wa mudhakarun wa muannathu, wa maarifatun wa nakiratun, wa mausulun wa mubhamu, wa ghairu dhalika, na so kwa hayo. Fal mufrad, ismu mufrad ni kama kusemaje? Kazaidin, ni kama vile zaidin. Wal muthanna kazaidaini, kama vile zaidaini.
Walmajmuu kazaidina. Twaelewana? Lakini jamu mudhakari salimu hiyo, eh? Sawa jamani, bado kuna jamu taksiri pia, arrijal pia ni ismu eh? Walmurab kasalimin, na murab ni kama vile salimin inairibika. Walmabniyu kasiba waihin. Unaona salim usema jaa salimun, raaitu saliman, sawa, marartu bisalimi, sawa. Lakini sibawaihi ni mabiniu, yabaki hivyo hivyo. Jaa sibawaihi, raaitu sibawaihi, marartu bisibawaihi, ndio maana mabiniyo, eh? Wadhahir, na dhahir kaswalihi, wazi wazi. Walmudmar kama vile ana, anta, anti, antuma, hizo ni dhamiri, eh? Walmudhakkar, na mudhakkar mwanamume ni nani? Kaaliyi, kama mimi mzee. Walmuannath ka Fatima, kama bibi harusi huko Fatima, eh? Walmaarifatu, na maarifa ka Saidi, kama vile Saidi. Wanakiratu, na nakira karajulin, kama vile rajulin nakira, sawa. Walmausul, na ismu mausuli kama vile nini? Alladhi, kama vile alladhi. Walmubham, na ismu mubham kahadha, kama kusema hadha. Asmaul ishara zile. Wakamu hadhihi, na hukumu ya majina haya, wa ghairiha, na sokwa haya, madhukuratun fil mabsutati. Wa ahkamu hadhihi, na hukumu ya majina haya, wa ghairiha, na sokwa majina haya, madhukuratun fil mabsutati, hukumu zao zimetajwa katika vitabu vyenye kundulwa maneno, eh? Min irabin wa binai, miongoni mwa hukumu hizo ni irabu, kuiribiwa, wa binai, na huo umabini, eh? Sawa. Pia hizo irabu zagawanyika. Wa min irabi biharaka, kuna ambayo yanairibiwa kwa haraka kama salimu utamuirabu kwa haraka. Wa irabi bihurufi, kina muthana hawa kina jamu, umeelewa? Kuna wengine wanairibiwa kwa nini? Kwa herufi, kurufaika ni alifu, kunasibika kujulika ni ye, hakadha, eh? Wa baada dhikri aksami nini isme, na baada ya kutaja mafungo ya jina, fanashrau al'an, tuingieni sasa hivi fi bayani aksami lfili, katika kuweka wazi mafungu ya fili. Twende ye. Haya, adasu thalith wa thalathun, hii ni darasa ya 33. Kama aksamul fili, ni mangapi mafungu ya fili? Kama aksamul fili, ni mangapi mafungu ya fili, eh? Aljawab, lilfili aksamun thalathatun, ina fili mafungu matatu. Lilfili, ina fili thalath aksamun thalath, mafungu matatu, eh? Madhin, ambapo kila siku nakumbusha asili yake ni madhiyun, lakini kwenye kaida ya kiswarfa yeye zikikaa nchani huko zinafanywaje? Kuna visa zafanywa, tutasoma, tumesoma kwenye makusudi kule, eh? Wa mudhari'un wa amru, na mudhari'un wa amru, sawa. Haiwezekani mudhari yutufishwe kwenye madhi, madhi yenyewe imejurika, imerufaika hiyo shehe. Kama una macho vaa miwani, sawa. Swali, ma hukumu lfili lmadhi, ni ipi hukumu ya fiili madhi? Hukumu yake yafanywaje ikionekana fiili madhi? Ipikiwe futari au haikufunga?